Kuna MC mwenzako, sitaki kumtaja, aliwahi kulalamika kwamba ma MC wenzie wanamloga, yaani akishika maiki maneno hayatoki, akimpa mtu mwingine maneno yanatoka. Haya mambo yanawezekana pia kwenye tasnia yenu ya UMC?
Au si Dr. Cheni, unamtaji vipi? Dr. Cheni anajulikana. Dr. Cheni mshirikina mshirikina. Wewe mzee cha ushirikina.
Naamini sana kwa ushirikina.
Yeah.
Wewe amini katika mambo ya ushirikina?
Siamini na I'm sure pia Dr. Cheni alikuwa anatania. Sidhani kama alikuwa serious. Yeah, alikuwa anatania au alikuwa anatafuta makiki naye.
Lakini
Si unajua, lakini sidhani kama alikuwa anamaanisha. Dr. Cheni ni MC ambaye yuko busy, ana kazi kila siku. Unajua eh? Yeah, sidhani kama anakopa na vitu kama hivyo. Anakuwa ameiweka kama sehemu tu ya kumfanya, ameifanya kama sehemu tu ya kumpa mileage. Kuna nasikia na movie sijui, si unajua? Kwa hiyo sidhani kama yeye anaamini hivyo. Anaweza kana akanaamini au amini, simsemee, lakini sisi kwenye ushereheshaji havihusiani kabisa wala.
kuna kijana, kuna msichana, kuna mtu sasa hivi yuko nyumbani anatamani kuwa MC mkubwa kama wewe. Afanye nini ili afike hapa kama ambapo wewe umefika?
Apambane.
Hivyo tu.
Apambane bro.
Hamna njia yoyote ambayo anaweza kafanya kwa haraka haraka kidogo.
Sasa kwenye mapambano hapo ndo kuna njia ambazo atazifanya. Kwa kifupi ni kwamba apambane.
Zipi ndo hizo sasa wapatie?
Kwa sababu si ndoto yake. Unajua ikishakuwa ni ndoto yako utakipigania tu kwa namna yoyote ambayo haina haja ya kushauriwa. Kwamba wewe unataka kuwa hivi, yani hautaki, yani sio mpaka ushauriwe. Pambana ufikie malengo yako. Kwa hiyo kuna njia, mimi nimeweza nimepitia njia hii, yeye anaweza akatafuta njia nyingine ni baada afikie malengo. Hata wewe mwenyewe, hata bro ambaye ana shoot, hata wewe ambaye anaangalia hivi sasa.
Wasanii wako watano wa sasa hivi. Bongo bongo hapa.
Wapi? Wapi?
Kwa bongo bongo hapa.
Wa kike wa kiume?
Yoyote wasanii wako watano bora.
Wapi au zamani?
Spotlight.